Vipi, mimi naitwa MrInfo. Katika misele yangu leo nimepita hapa Umakondeni, sehemu ambayo washikaji wanakuwa wanafanya mitikasi zao za music na vitu kama hivyo. Nafikiri kila mmoja tunavyozungumzia Konde Gang anaelewa ni kitu gani na vitu gani amekuwa akifanya. Lakini bahati nzuri nimekutana na Ibraah, nikaona ngoja tuzungumze kwenye mambo mawili matatu. Of course Ibraah amekuwa sasa hivi ni mmoja wa wasanii ambao wanakaa sana kwenye trend mzee. Kwa hiyo niko naye hapa, nitapiga naye story of course, tujue ni kitu gani ambacho pengine tunaweza tukakijua in extra, kwa sababu si tuko naye hapa. Mzee, mambo vipi?
Fresh bro.
Kwanza umekuwa ukifanya poa sana kwenye trend mbalimbali za music, East Africa, West Africa, Afrika kwa ujumla, na pengine watu wengine wa nje zaidi wamekuwa wakireposti ngoma zako. How was the feeling?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na nafurahi kwa sababu mimi ni msanii mchanga ambaye nimetoka juzi juzi tu, na ukizingatia industry sasa hivi imebadilika, muziki sasa hivi umebadilika. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nafurahia pia.
Oh yeah. Tunafanyaje pale ambako tunajiona tunakaa kwenye chati zile ambazo pengine nishaona chati nyingi sana umekuwa ukisimama na wasanii wakubwa kabisa wa ndani. Yaani utakuta moja mbili tatu Ibraah yupo pale kwenye top 5, yuko pale kwenye nini. Ile inakupa picha gani ya muziki wako wewe?
Kikubwa niseme kwamba nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu bila wao nisingefikia hapa nilipofikia. Na wao ndo wanafanya mimi najisikia faraja kwa sababu wao ndo wananipa nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo najisikia vizuri kwa sababu bro, muziki ni mgumu sana. Muziki ni mgumu sana. Naamini vipo vipaji vingi ambavyo viko mtaani vinahangaika, ila maskini ya Mungu hawajapata nafasi tu ya kukaa sehemu akafanya muziki.
Oh yeah.
Ila najisikia faraja kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba tangia muda mrefu. Yeah.
Uliomba nafasi ya kuwepo sehemu kama hii na hatimaye umefikia hapa. Baada ya kuwepo hapa sasa kuna watu wengine pia pengine wanakudm wanahitaji msaada wako. Watu kama wale unawapokeaje na kitu gani ambacho unafanya kwao wale ambao bro bwana nahitaji unitoe kwa sababu tayari sasa umesha penetrate uko sehemu fulani?
Nafasi nilofikia tu hapa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo wengi washikaji wananicheki, lakini sijawahi kumtoleaga mtu nje. Mimi nawaambia tu kweli kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimetoka sasa hivi na bado sijafikia muda wa kujitegemea, labda naweza nikachukua kipaji.
Yeah.
So cha kumwambia, namwambia tu kwamba aongeze juhudi hapa, aongeze juhudi, ajue kwamba anachokipigania ni kitu chake yeye mwenyewe. Yeah, sio Konde Music, tuombe nafasi sehemu tofauti tofauti kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu amekuandikia wapi riziki.
Oh yeah.
Yeah.
Umefanya kazi sasa na Konde Music, moja ya label kubwa Afrika kwa sasa hivi, umeelewa vizuri. Ile picha ambayo ulikuwa nayo kabla hujaanza kufanya nayo kazi ndio ile picha ambayo sasa hivi unaikuta ndani, ama kuna utofauti ambao wewe umeupata baada ya kuanza nayo kufanya kazi?
Kuna utofauti kwa Konde Music wamenibadilisha kwa vitu vingi. Unajua nilivyokaa naimba zamani tofauti na sasa hivi. Hata nimefika Konde Music wananiambia bwana, unavyoimba ni kweli unaimba, sauti ya kuimba unayo, ila kuelezea topic ikanyooka na mtu akaelewa kwamba huyu anachozungumzia ni hiki. Yeah, so ni vitu vingi vingi, yani ni vitu vingi. Unajua unapokaa na msanii mkubwa ambaye anafanya movement nyingi, anafanya hiki, anafanya hiki, kwa unaona. Unajua mtu ukikaa karibu na kitu ambacho unakiona mara kwa mara ndio kitu ambacho unajifunza. Kwa hiyo nikajifunza vitu vingi, hatimaye nimefikia hapa. Pia naendelea kujifunza vitu vingi kwa sababu nahitaji kujua vitu vingi zaidi na zaidi.
Haikukupa ugumu wowote kwako wewe kuweza kukubali kusainiwa kwenye labels, kwa sababu kumekuwa na issue nyingi za labels, wasanii wengi wamekuwa wanalalamika na wasanii wengi wamekuwa wakiondoka kwenye labels, na wakiondoka kunakuwa na vitu vingi sana. Unaweza kuona Ruby aliondoka akaachana na management yake, aliongea vitu vingi. Kuna wasanii wengi, kuna kina Richard Mavoko aliongea mambo mengi yakatokea. Wewe kama wewe Ibraah, ile picha kwamba mimi nakwenda sasa kuingia sasa ndani ya Konde Music naenda kusainiwa, na at the moment manake wakati situation za watu kutoka toka kwenye labels, maneno hapa na pale yalikuwepo, hukuwa na wasiwasi wowote ama ni kitu gani ambacho pengine unafikiri wewe umekiweka sawa usiweze kupata shida tena baadaye, ambapo Ibraah anaweza akakua akaamua kutoka Konde Music na kwenda kufanya mitikasi yake sehemu nyingine?
Kusainiwa Konde Music kwa sababu mimi bro, ukizingatia mimi ni mtu wa hali ya chini sana, maisha yangu ni, yani familia yangu mimi ni watu wa hali ya chini sana, na sikuwa na uwezo wa kusema labda mimi naweza nikaendeleza muziki wangu mimi mwenyewe, nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika sehemu tofauti tofauti ili nipate sehemu ya kuweza kuendeleza kipaji changu. Na pia ukizungumzia swala la watu kuachana na management zao, huwezi jua mimi na management yangu tuna mahusiano gani, tunaelewana vipi, na wao na management zao walikuwa na mahusiano gani, walikuwa wanaelewana vipi. Kwa hiyo naona ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe moyo wa subira, kwa sababu hamna binadamu aliyekamilika. Kwa hiyo nitakapokosea, tumuombe Mwenyezi Mungu awape subira ya kuninyoosha, bwana, Wajue kama mimi ni kijana wao, na pia kama wao wakinikosea nitawaambia bwana wakubwa zangu hapa tufanye hivi ili mambo yakae sawa na imani tutafika.
Yeah. Ulivyoingia kwenye Konde Music ama wakati uko behind the scene watu wafahamu kama tayari upo pale, wakina Joshua wanakupika na vitu kama hivyo. Ulikuwa unamuona Q Chief akiwa karibu sana na Harmonize akiwa anafanya naye kazi as the brother, wanasapotiana. Lakini juzi Q Chief amefanya moja ya interview na kitu ambacho amekizungumza ni kama ni mtu ambaye alishikwa mkono afu akaachwa sehemu. Wewe as mtu wa ndani kabisa wa hii team una comment nini kwenye kile ambacho Q Chief alikizungumza?
Hiyo aliyozungumzia sijaiona, labda uniambie leo nikipitia, siku nyingine tukikutana nitakupa.
Lakini ukaribu wa sasa hivi Q Chief unamuona ona labda anakuja kuja hapo. Unajua sisi hatujui na ndio maana una Oh yeah.
Mimi nimeona naye juzi. Nimeona naye juzi kaja. Piga story ni sawa sana baba yangu. Kija na story faza, maisha yanaendelea.
Anyways, umetoa moja ya extended playlist ambayo ni kali sana na of course kuna mikwaju yote kiufupi ni mikwaju mikali ambayo inafanya vizuri sana. Ulitarajia kufanya collab na wasanii wakubwa tena kutoka nje ya Tanzania ama ni kitu ambacho kwako kilikuwa kama ni surprise, umepata bwana ingia studio hii ikafanya hii, ilikuwaje kwaje ile experience ya kutengeneza ile mikwaju na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi?
Naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, pia nishukuru management yangu ya Konde Music, sababu Mwenyezi Mungu asingewapa mawazo ya kunifikiria hivyo labda lisingetokea. Kikubwa ni washukuru Konde Music kwa sababu wananipigania. Mimi nilikuwa nishafanya ngoma zangu ziko ndani, kwa sababu nilipopata nafasi ya kuingia Konde Music waliniambia rekodi sehemu tofauti tofauti, fanya muziki sehemu tofauti tofauti ili ukue zaidi, fanya vitu vingi vikubwa. Ni sio mwongo, nilirekodi sehemu nyingi tofauti tofauti na nikawa na nyimbo nyingi. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kutoa EP, wakaniambia bwana sasa hivi inabidi utoe EP, nikamwambia sawa, ngoma zangu nilizoona ambazo zinaweza zikaenda mjini hizi hapa.
Nize. Na hizo ngoma ambazo ulikuwa umerekodi sehemu tofauti tofauti kule, walikuwa wanazisimamia wao au walikuacha kwamba mtoto nenda karekodi afu tuletee kazi ambayo imekamilika?
Walikuwa wanasimamia, nilikuwa nawaambia sehemu yote ambayo unaweza ukajisikia kwenda kurekodi, nenda karekodi. Sisi tutalipia, sisi ndio tuko nyuma yako.
Okay.
Kwa nilirekodi sehemu tofauti tofauti, na nilipowapelekea ngoma zangu tano wakaniambia bwana, hii ngoma hii, hizi ngoma mbili inabidi tufanye collab na watu tofauti tofauti ili kuleta ladha tofauti tofauti katika muziki wako, kwa sababu mtu akikusikia wewe sana inaweza ikaboa, unajua. So nikaona sio mbaya kwa sababu management yangu naamini ina ushirikiano mzuri na mimi, haiwezi kunipeleka sehemu mbaya. Kawa sawa, tukakaa na management yangu ndogo na management yangu kubwa na management ya Konde Music, tukalijadili, basi mambo yakakaa sawa, tukafanya hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu so far mambo yamekaa sawa. Yeah.
Skiibii na Joe ilikuwa ni chaguo lako ama ni wao ndo walipendekeza?
Ni Konde Music.
Ndo walipendekeza.
Yeah.
Uliipokeaje? Yaani hakukuwa na ugumu wowote kwa hiyo kuweza kuwapokea bwana, emfanya nao wao. Wewe mwenyewe ulikuwa labda ungepewa nafasi ya kuselect, ulikuwa unafikiria wasanii wapi?
Mimi naona iko sawa kwa sababu ni wasanii wakubwa. Skiibii ni msanii mkubwa anafanya vizuri Nigeria, Joeboy pia anafanya vizuri sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa ni wasanii wakubwa. Kuimba na Joeboy sio kitu kidogo bro. Kufanya na Skiibii sio kitu kidogo. Ni nafasi ambazo kuna watu wanazitafuta hawajapata hizo nafasi. Kwa hiyo ukipata nafasi kama hiyo, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah. Okay. Tuje kwenye hizi collab mbili pia. Nimeona Joeboy namna ambavyo ameipushi ngoma yako na wewe ni tofauti kidogo na Skiibii. Skiibii nimeona at least amepost hata kiclip, lakini Joe sijaona kabisa akishare kwenye wall yake ya Instagram. Hii ilikuwaje na wewe kama uliipokeaje pengine?
Unajua mziki bro as biashara, unajua.
Yeah.
Kwa tunapotoa sisi huku project na wao wanaachia project zao. Kwa inategemea na biashara yao wao kule ilikaa vipi na sisi imekaa vipi, kwa sababu sisi tuko mataifa tofauti tofauti, lakini zote tunataka mziki wetu usogee mbele, unajua.
Oh, yeah, sure.
Kwa mimi sijaona ubaya kama tumefanya kazi, kazi ipo YouTube, watu wanaifuata na soon video inakuja. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe sasa ni msanii mkubwa. Utaratibu wa kufanya collab na msanii hususan kwenye swala zima la malipo unakuwaje? Yaani kwa mfano ukishafanya ngoma wewe na Joe, Joe ataendelea kupata percentage fulani kutoka YouTube ambayo wewe umefanya naye, ama yale malipo tu ambayo labda mmefanya au ule uamuzi ama makubaliano yenu, utaratibu unakuwaje?
Inategemea na makubaliano yetu, kama kuna mkataba, kuna mkataba, kama kuna vitu vingine vinaendelea, ni utaratibu wetu.
Kwako unafikiri ni ipi rahisi kati ile ya kumlipa msanii akakuachia kazi yako kaendelea wewe kuivuna matunda yake na ile ambayo pengine inaenda huku na huku na huku?
Ni bora umlipe msanii afu avune matunda.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Bwana, Kwanza hongera pia kwa kitu ambacho nakiona navyoongea nawe pia naona kukua kwako hata namna vile ambavyo unakuwa unazungumza vitu mbalimbali vya music at all. So shout out for hicho kitu ambacho umekifanya. Labda tu nirudi sasa kwenye maswali binafsi, kwa sababu unajua maswali binafsi yanatusaidia pia kujua namna ambavyo unafanya kazi zako na watu wengi wanatarajia pia kujifunza vitu kutoka kwako. Pengine kabla hujaingia kwenye Konde Music au vipi, ulishakuwa na mahusiano nyuma?
Yeah. Mahusiano lazima, mimi ni mtu wa kiume.
Kwa hiyo so far mpaka saizi uko hapa bado wale ambao ulikuwa nao ama yule ambao ulikuwa nao uko naye mpaka sasa hivi?
Hapana, sasa hivi sina mahusiano.
Changamoto gani inakupata? Harmonize ni mtu ambaye anaposti, labda anaweza kaposti msichana amejirekodi akamsifia sana na nini na nini, na hii unapata hizo challenges?
Naweza nikasema changamoto ambayo naipata sasa hivi ni kwamba nawaza sasa kwamba nikiwa sana na mtu mapema sana naweza nikashindwa kufocus vizuri, kwa sababu unapokuwa na mtu inatakiwa umhandle vizuri, ujue kama nina mtu, umpe nafasi yake naye ayalizike.
Okay, kwa sasa uko single.
Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho nakia. Sasa hivi niko single bro.
Oh yeah.
Sasa hivi niko single. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho nakiwaza kwamba mtu inabidi umpe nafasi yake. Ya, yaani unajua mapenzi ni kitu kikubwa, mahusiano ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Sio kitu cha kusema una yani hivyo, ni kitu kikubwa sana, kitu cha kukiheshimu.
Okay. Kwa sasa hivi umekuwa ukipushi sana hii ngoma ambayo umefanya na Harmonize. Ni kwa nini unaipa sana hii ngoma? Kwa nini mnaipushi hii ngoma sana kuliko ngoma zingine ambazo tayari pia ziko YouTube na ni audio?
Tunaipush kwa sababu tumetoa video. Ya, kuona ngoma nyingine kwa tunatoa video tutapush, ila ngoma zote kwa kuwa ziko YouTube, kwa tunaruhusu shabiki yoyote ambaye nyimbo anayoipenda anaenda kusikiliza na anaenjoy pia muziki wa
Harmonize ni mtu ambaye akiwa location ni mtu ambaye anakuwa anagombana sana na wengine, swala la sehemu gani, set ipi nataka nikae mimi. Wewe umeshashoot naye video saizi, hebu nielezee kwa kifupi sana experience ya kushuti ngoma mpaka imetoka. Amkuwa mna mvutano wowote kwamba hii naitaka mimi, set nataka mimi? Na nimeona Hanscana bado anaendelea kufanya review yake ya namna ambavyo pro
Mimi nadhani hakukuwa na mgongano wote kwa sababu Harmonize anahitaji mimi nisogee mbele zaidi na zaidi. Nadhani ni mtu ambaye ananitakia mema zaidi, so ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi. Naamini kabisa kitu hawezi kunipa Harmonize kikawa kitu kibaya, kwa sababu ni kaka yangu, ni mtu ambaye anamsikiliza, ni mtu ambaye ananiambia vitu vingi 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 kuliko unavyofikiria.
Yeah.
So hakuwa na mgogoro wowote. Nashukuru tumeshoot video, video imetoka, so far inafanya vizuri. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kitu gani ambacho huwa hukipendi sana kwa Harmonize? Mwambie pale, yani wewe hukipendi binafsi, unajua wewe ni mwanadamu. Mwambie pale ni kitu gani ambacho huwa hukipendi kutoka kwake, lakini inabidi tu kwa sababu ni bosi, nifanyaje?
Kitu ambacho sikipendi kitu ambacho sikipendi kwa Harmonize ni kwamba siku hizi tu baadhi ya wiki hizi mbili hizi amechelewa kuja ofisini, ndio hicho tu.
Muangalie pale. Kitu cha kuja.
Sasa mimi napenda sana nikae na Harmonize karibu ili nijue vitu vingi. Unajua bro amepitia vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa sababu akichelewa kuja ofisini najikuta niko studio kule, niko na producer tu tunapiga piga mangoma.
Mnyonge sana.
Labda angekuwepo angeniambia mdogo wangu hapo, fanya hivi hapo. Inakuwa ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Nimeona saizi uko chini ya Jose, kwa maana ndani ya Konde Music wenyewe mna management tofauti as a team kukupushi.
Yeah.
Jose anaitwa Jose wa mipango na amekuwa ni mshikaji ambaye kwa namna ambavyo anakuwa named kule nje ni mtu ambaye ana mipango sana. Hakujawahi kuwa na mvutano kati ya Jose na watu wengine kwenye kutengeneza jambo fulani la kikazi ndani ya Konde Music?
Hiyo haijawahi kutokea mivutano, sababu hakuwezi kuwa na mivutano
Kwamba nyewe wote mna mtazamo sawa sawa.
kwa sababu Jose kabla hajawa manager wangu ni mtu wa Konde Music Worldwide na ni mtu ambaye ametoka mbali na bosi wangu. So na imani hatuwezi tukafikia sehemu ya kuwa tuna mivutano, kwa sababu ni watu ambao mtu akikosea tunaelekezana, bana hapa umekosea. Kwa sababu Jose mimi ni kama kakaangu, ni kama baba yangu, naweza nikasema, anaweza akaniambia kitu na nikamsikiliza vizuri.
Oh.
So sioni kama kunaweza kutokea migogoro yoyote.
Oh yeah.
Yeah.
That's very good. Kitu cha kwenda kumalizia malizia so far, Mwana FA alishawahi kuzungumza kwamba yeye anatamani wasanii wawe wanagombana, yani anatamani zile beefs kati ya labda pengine media na wasanii ama wasanii kwa wasanii ziendelee kwa sababu zinakuza mziki. We kwako mtazamo wako uko upi kati ya mvutano kati ya msanii na msanii kutokuongeleshana ama msanii fulani kufanya hii kazi akapostiwa mwingine ha comment, umeelewa vizuri, media hii kutokupiga kazi ya huyu, kwako inakaaje?
Mimi nadhani Mwana FA ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye ana upeo mkubwa.
Labda kwa upande wake yeye aliona hivyo, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona kama ukinishindanisha mimi na mtu wa hapa Tanzania, naona kama inakuwa ni kawaida sana, inakuwa kama Juma na Juma, Rashidi na Rashidi. Kwa labda ukinishindanisha na msanii wa nje, watu wengi wataangalia sana mbele na mziki wetu utazidi kusogea mbele. Kwa hivyo ndo kwa maono yangu mimi. Hayo ndo maono yangu. Sababu huwezi jua mtu ambaye anakufananisha naye au mtu anakukompea naye au mtu ambaye wanakujengea uwe na bifu naye ana uwezo kiasi gani, anaweza kukusaidia kiasi gani. Kwa sababu huwezi jua, mimi leo naweza nikagombana na wewe au nikakofishana na wewe, kumbe wewe ingekuwa ndo chanzo cha kupush mziki wangu mimi ukasogea mbele.
Oh yeah.
So kwa maono yangu mimi, upeo wangu mfupi umefikia hapo.
Kwa hiyo hutamani kuona watu wakiwa wanashindanishwa ndani kwa ndani.
Yeah, mimi sitamani kuona watu.
Unashindanishwa sana na Marioo, isn't it? Unaipokeaje ile kufananishwa naye? Watu wana comment. Naona kwenye comments ni Marioo, wanaimba kama Marioo, Marioo, unafanana na Marioo.
Marioo ni kaka yangu.
Oh yeah.
Marioo ni kaka yangu na ni msanii ambaye ametangulia, amefanya vitu vingi tofauti na mimi. Kwa hiyo mtu anaponifananisha na Marioo na mimi na enjoy binafsi, lakini sijui yeye ananifananisha naye na react vipi, kwa sababu wengine wanafananisha kwa ubaya, wengine wanafananisha kwa wema, unajua. As mimi kufananishwa na msanii ambaye ameshatoka, ameshafanya vitu vingi, mimi binafsi na enjoy kwa sababu ameshafanya vitu vingi vikubwa na watu wanampenda, bado yupo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Mimi na enjoy sana bro.
Okay. Bwana anaitwa Ibraah, tumezungumza naye vitu vingi sana. Nafikiri kuna baadhi pengine maswali sijauliza kama vile ambavyo ulikuwa unayataka, lakini yale ambayo pengine watu walisha suggest tayari tumemuuliza. Na of course so far uko kwenye ZamaradiTV na tunaona sehemu pia comment ambayo unaendelea kucomment na kutoa maoni yako mbalimbali juu ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye kile ambacho sisi tunakifanya. Confidence Product wao ndio watu ambao wanatupa nguvu kubwa zaidi ya kuweza kufanya haya ambayo tunafanya. Lakini pengine ningekushauri tu kama unakaa Unguja na Pemba, sehemu pekee ya kupata mafanikio yako kwa kuwa kijana ambaye ndo kwanza unaingia kwenye ajira ni kujiunga na mfuko wa hifadhi za jamii wa ZSSF, kwa sababu wao ndio wanakupa malengo mazuri ya kufanya maisha yao kwa kuzingatia ile misingi ambayo itakujenga wewe hata baadaye ukishakuja kuacha kazi yako. Cha kumalizia Ibraah, pengine kwa mashabiki zako ambao wanakutazama pia kupitia ZamaradiTV.
Kikubwa cha kumalizia ni kwamba wewe shabiki yangu unanitazama, amini kwamba bila wewe hakuna Ibraah, bila wewe hakuna mziki wa Ibraah. Kikubwa nahitaji support yako sana, kwa sababu wewe ndio umenifanya nikafika hapa, na wewe ndio nahitaji unipeleke sehemu nyingine tofauti, kwa sababu mtu wa Kenya, Uganda, Rwanda ili aanze kunipenda, Nigeria, sehemu tofauti tofauti, kwanza waonyeshe wewe ushirikiano mtu wa nyumbani, kama hivi mnanisupporti, zidisheni nguvu, jinsi mtakavyonipa nguvu ndio jinsi nitakavyojituma kuonyesha kwamba sitowaangusha. Nawapenda sana, nahitaji sana support yenu. Msisahau kusubscribe YouTube channel yangu, mtakuwa mmetisha sana.
Hivi baada ya kutoboa tulishawahi kufika tena kijijini?
Bado sijafika kwa kwanza, tunashughulikia mambo ya kwanza, tuwe sawa kwanza, sababu hata usafiri wa kuendea kijijini hatuna sawa.
Hivi ushaipata ile picha kwamba itakuwaje hiyo siku? Wakina Mwanajuma kule pembeni ambao walikuwa na namna gani vipi na nini?
Unajua mimi nimeanza kuimba kitambo kani kwa mtoto mtoto, lakini mpaka nilipofikia sasa hivi kwa kule kijijini, sitajificha.
Wewe. Na reaction ya wazee pia pengine baada ya cha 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 Ibraah huyu duniani kote, Mungu wangu, ilikuwaje?
Lakini wazee wako sawa, wazee wako sawa.
Eh?
Nilimpigia simu mama nikamwambia, bana mama, sasa hivi ndio hivyo bwana mwanao. Hata kabla
Mwanao nishatoboa.
sijatambulishwa bado hatujatoboa kaka, ndo tunajivuta vuta, bado hatujatoboa.
Umetoboa baba.
Nikamwambia bwana mama, mimi ndio hivyo bwana mwanao, sababu mama yangu kidogo mtu wa swala tano alikuwa ni mind sana nikiimba. So akaniambia mwanangu, sawa, kwa kuwa umeamua kwa hayo ndo maisha yako, basi fanya kweli kwa hayo ndo maisha yako, sababu kuna kipindi kama nimeweza darasa 7 niliweka fundi seremala, alafu mimi nikafanya nikaona kama
Mieyusho.
nikacheza. Kwa hiyo mkubwa alikuwa na mind sana nikiimba, naona kama da mwanangu anafanya uni, amekataa kazi hapa anafanya uni. Well,
Okay, so far lakini pia tunasubiri pengine kutakuwa na collab zote kutoka nje ambazo zingine ukiachana hizi zilizopo kwenye EP, back to back ni aje ni aje, ama wakina Jose ndo wanafanya kazi.
Mimi ni msanii, nahitaji kufanya vitu vingi zaidi na zaidi. Nahitaji kufika mbali, sio Tanzania tu. Yeah, nahitaji kufika mbali zaidi, mbali zaidi, zaidi na zaidi.
Oh yeah.
So kubwa ndio hicho nachoomba Tanzania waonyeshe support, waonyeshe ushirikiano, kwa sababu wao ndio wataamua mimi niwe chini au niwe juu.
Haya.
Kwa support yenu naomba sana Watanzania, nawapenda sana.
Sawa, endelea kujiandaa na kufanya mziki wa live kwa sababu siku hizi si unajua live sio kama nanilio. Eh bwana, thank you for your time. Mimi naitwa Chombo, of course ni follow kupitia Instagram page yangu natumia IM Chombo. Ni kazi rahisi tu, ni follow, lakini pia Kuna kitu kinaitwa The Lost Twins. Ukisubscribe pale kwenye channel YouTube yetu utaweza kuitazama simulizi nzuri kabisa yenye kusisimua. The exclusive pia ziko nyingi sana pale. So go and watch it kwa sababu this is how we do. Lakini pia sipati picha vile ambavyo msimu mpya unakuja wa moja kipindi chako pendwa kabisa cha mtazamo wangu. Shout out kwa Sharifa pia. Dada wa kazi, tuko location. Don't go nowhere.